Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo wa kukata na shoka ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo wa Vodacom Premier League, yani ligi kuu Tanzania bara. Kama umeukubali ushindi wa timu ya soka ya Yanga, usiache kugonga like hapo chini. Fahamu siku ya leo kikosi cha Yanga kilikuwa katika dimba la Taifa ama dimba la Mkapa wakiwakaribisha Gwambina kutokea Mwanza, na kwa upande mwingine kikosi hiko cha Yanga kimeweza kuibuka na ushindi, ambapo tuweza kushuhudia siku ya leo baada ya ukame wa mabao kwa takribani siku 416, mchezaji Ditram Adrian Nchimbi ameweza kushinda goli safi sana siku ya leo akipokea pasi safi kutoka kwa Deus Kaseke. Basi Ditram Adrian Nchimbi aliweza kupiga shuti kali, shuti ambalo liliweza kumwacha hoi mlinda mlango wa Gwambina katika dakika ya 19, lakini mpaka mwamuzi anapuliza kipinga chake kuashiria ni half time, basi timu ya soka ya Yanga walikuwa wakiongoza bao 1-0. Lakini katika kipindi cha pili tuliweza kushuhudia super sub wa Gwambina Jimson Mwanuke aliweza kuipatia bao la kusawazisha timu ya soka ya Gwambina katika dakika ya 49, lakini bao hilo halikuweza kudumu kwa muda mrefu, ilichukua tu dakika 3 na timu ya soka ya Yanga kupitia kwa super sub mwingine ambaye ni Bakari Nondo Mwamnyeto aliyeingia katika kipindi cha kwanza akichukua nafasi ya mchezaji aliyeumia anayefahamika kwa jina Dickson Job, aliweza kuisaidia timu ya soka ya Yanga kupata bao la pili katika dakika ya 52, na tukashuhudia kikosi cha Yanga kikaendelea kulisaka bao la tatu. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia Yanga siku ya leo baada ya kushinda mchezo huo dhidi ya Gwambina wanakuwa wamecheza michezo 26 ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika michezo 26 ambayo Yanga wameweza kucheza, basi wameshinda michezo 16, wamesare michezo 9 na kudraw na kupoteza mchezo mmoja. Sasa wana alama 57 katika Vodacom Premier League. Ukiachana na hiyo, basi tunashuhudia kikosi cha Simba Sports Club kinachocheza Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa upande wao wanakamata nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 22, wameshinda michezo 16, wamefungwa michezo miwili na kusare michezo minne. Kwa upande wao wana pointi 52, lakini wao wana viporo vitano, huku timu ya soka ya Yanga wanaongoza ligi kwa pointi 57. Kwa maana hiyo wamewaacha Simba pointi 5. Fahamu siku ya kesho tutakwenda kushuhudia mchezo mwingine wa Vodacom Premier League ambapo mchezo huo utapigika katika uwanja wa Kaitaba ambapo ni Simba watakuwa wakicheza dhidi ya Kagera Sugar, na baada ya hapo tutashuhudia Simba wakirejea katika mkoa wa Mwanza kucheza na Gwambina, huku Yanga wao watakuwa uwanja wa Taifa wakicheza na timu ya soka ya Azam. Baada ya hapo tutaenda kuishuhudia ile Kariakoo Derby, yani Simba na Yanga, ambapo mchezo huo utachezeka tarehe 8 ya mwezi wa 4 mwaka 2021. Tunaona kwa upande mwingine ligi ni tamu, ligi inanoga. Dondosha maoni yako siku ya leo, unamchagua nani man of the match katika mchezo wa Yanga dhidi ya Gwambina?